Hatukatazwi kudream, hatukatazwi kuota ndoto kubwa, hatukatazwi kuwa na maono makubwa, eh? Watu muda mwingine wao watashindwa kuona yale ambayo unayo, lakini watu wakishindwa kuona yale ambayo unayo, mwisho wa siku watatoa komenti zao kuhusiana na wewe. Watakwambia huwezi bwana, haiwezekani. Katika familia yenu hakuna mtu aliyefika mbali. Katika jamii hii labda hakuna mtu ambaye, watakupa na mifano mingi mingi. Lakini bado kazi ni kwako wewe, kwa sababu unaishi mara moja kwenye dunia, inabidi uote, inabidi uwaze makubwa, inabidi uwe na vision kubwa, eh? Na wewe kwa sababu ndio ambao utakuwa unaiona ndani, hakikisha basi jitengenezee channel au jitengenezee mazingira ya watu ambao wao wanaona kile ambacho unacho ndani yako. Wale watu ambao wanakuwa wakioni kile ambacho umekibeba, achana nao na usipende sana kumingo nao, ila wao wakiwa wanakuambia hivyo, wewe ona kama ni challenge, kama ni kitu tu cha kuona kwamba wewe ndipo unakuwa, kwa sababu wameona jambo ambalo ni tofauti, ndio maana limewafanya wao waweze kusema. Kwa hiyo ujione kwamba bado unaendelea na bado ndoto yako itazidi kuwa kubwa. Kwa kweli kwenye maisha kuna muda mwingine inaweza ikafikia hatua ukakata tamaa, ukaona kwamba hapana, sitaweza nadhani. Mbona nimefanya sana, lakini mbona sioni kama kuna matokeo, eh? Nakutia moyo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hajawahi kukuacha. Na hicho kitu kilichopo ndani yako si wewe uliyejiwekea, lakini ni Mungu ndiye amekiweka ndani. Kwa wewe inabidi uweze kukifanya sasa kiweze kukua, kwa sababu wewe unatumika kama vessel, unatumika kama chombo kwa ajili ya kuweza kuonyesha dunia juu ya kile kitu kikuu ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Kwa tusiache kuwaza zaidi, tusiache kuota zaidi, tusiache kuwa na maono yaliyo clear. Haijalishi hata kama njia unaona kama mbona mbona, just do it. Nina ushuhuda mwenyewe, nina YouTube yangu. Sometimes unakuta unaona kama hivi hivi naweza nikaenda kweli, naweza nikafika mbele, lakini kuna ule msukumo wa ndani ambao unakuwa nao. Muda mwingine unakuta kabisa pesa labda ya kuupload video unakuta inakosekana, lakini still bado nakuwa namshukuru Mungu tu katika kile ninachokipata, naweka balance katika hiki na hiki, then unakuta Mungu ana provide kwa namna kubwa zaidi. Bado ninawaza katika makubwa, bado mimi ninahitajika sana kwenye dunia kuweza kuleta impact kwenye dunia kulingana na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Sasa sijui wewe ndugu mtazamaji wangu, una kipi ambacho unacho, una kipi ambacho unawaza au unadhani kwamba dunia inabidi ikifahamu kupitia kwako. Hicho kitu si wewe, lakini ni Mungu ndani ndo ambaye amekiweka ndani yako. Ebu nendana na yeye, ebu tafuta kujua neno lake, tafuta kumjua yeye, tafuta kuhusiana na yeye. Hakika atakupa maelekezo juu ya kule unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusikate tamaa, kwa sababu bado tuna pumzi, bado tunaishi na tunaishi tu katika uhali ya mwili hapa mara moja kwenye dunia. Hatutakiwi kukata tamaa kwa lolote. Anza. Mimi mwenyewe ni ushuhuda, nilianza. Haikueleweka nimeanza kwa namna gani, lakini nilianza. Nikapata simu, hivyo hivyo nikaanza, unapata subscribers mmoja, watano, muda mwingine wamepungua, wamekuwa wawili. Unaona, okay, okay. Unapata raha tu ndani yako, yaani ndani kunakuwa kuna amani. Kwa sababu unajua okay, nafanya kwa sababu ndio mimi nayekifanya. Mimi ambaye inabidi nifanye hiki kitu. Ndani yake ina utofauti mkubwa. Kwa hiyo unajikuta tu kile cha ndani kina kuinfluence kuweza kufanya zaidi. Haijalishi hali itakuwa ngumu kiasi gani. Lakini katika ile portion ambayo utaifanya, inawezekana kuna mwingine huko alipo duniani akakusikia wewe, ila kupitia kwako yeye akaweza kufungua na akakomboa wengi sana. Lakini wewe ni mtu mmoja ambao ulianza, ni mtu mmoja ambao kukata tamaa, ila ukakomboa watu wengi kupitia hata kwa hao wachache ambao watakuwa wamekusikia wewe. Kwa hiyo hatutakiwi kukata tamaa kwenye maisha. Yes. Kwa hiyo barikiwa sana and be blessed, ila tusisahau kwamba swala la kuanza lazima tuanze. Pia tusikate tamaa. Kitu kitakachosababisha usikate tamaa ni pale ambapo sasa utakuwa muda mwingine una watu ambao wanakutia moyo. Una watu ambao ukiwasikiliza unajiona wewe pia ndani yao. Na wengine ambao wanakuwepo wanakukatisha tamaa, jua kwamba wamekiona kile kitu, ndio maana wanaweza karesist. Wasingekiona wasingeweza kukuresist wewe. Kwa hiyo kwa kuwa wanakiona na wewe una deal na watu ambao pia wanazidi kukupa taarifa kubwa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tutafika tu pale ambapo inabidi tufike. Hatutakata tamaa, tutasema hashtag hatukati tamaa.
Kwa kuwa Mungu upande wetu, hakuna ambaye atakuwa kinyume chetu. Tutafanya yale Mungu ambayo ametuagiza tuje tufanye kwenye dunia. Barikiwa sana. Amen.